Mimi kwa majina naitwa Janet Zakaria Mwanyasi, ni mkazi wa Chemchem. Nimefurahia sana hizi huduma, maana lilipopita tangazo kututangazia kwamba kutakuwa na huduma kama hizi Jumamosi, tulikuja tukapewa muhtasari kwamba itakuwa vipi itakuwa vipi, lakini tulielewa vizuri. Sasa tumekuja hapa kwa huduma, tumefurahia hata wahudumu waliotuhudumia leo, maana ukifika ni wakarimu, wanakuelekeza unaanzia wapi unaelekea wapi. Kwa kweli huduma zao ni nzuri. Tumefurahi sana kama wanawake kupata huduma zimeletwa karibu kabisa hapa. Kwa hiyo hakuna migogoro yoyote, bali tu ni watu ambao ni wakarimu kwa ujumla. Wametuhudumia vizuri, hata sisi tumefurahia sana. Mi changamoto yangu ilikuwa ni kwamba kiwanja changu kilikuwa hakina hati miliki. Ndio nimekuja hapa, nimejieleza, wamenipa kijana, nimeenda naye mpaka nyumbani kwangu, ameenda amepaona, nimerudi naye hapa na huduma zimeendelea. Kwa hiyo zoezi langu linaendelea vizuri. Hapa kinachosubiria ni kwamba control number niweze kulipia nipewe hati.
Kwa majina anaitwa Mary Anyingise Mbwilo, naishi hapa pa Uyole. Mimi ninashukuru sana serikali yetu kwamba nilipokuja huku kwa ajili ya kupata hizi huduma nimepokelewa vizuri, kwa kweli nimejisikia vizuri. Ni kwamba nilikuwa tunatamani kumilikisha eneo letu, lakini tulikuwa tunajipanga, tulijua kwamba huduma zilikuwa zinapatikana mpaka mjini, lakini nimefurahi kwa sababu zimeweza kutufikia jirani mahali ambapo tunaishi. Kwa kweli nimeona mimi changamoto yangu imeweza kujibiwa.
Nikipata hati nitakuwa na amani, maana najua kwamba eneo langu limeishia wapi na limeliko vipi. Kwa hiyo nitakuwa na amani.
Mimi naitwa Esther Raison Mboya. Nimekuja kwa ajili ya nani? Hatua ya kwanza kabisa nilitoa shilingi 150,000 kwa ajili ya kuwekewa yale mawe. Sasa yale mawe hadi sasa hivi nilikuwa sijawekewa. Kwa hiyo nilivyokuja hivi leo ndio wameniambia hivi muda wowote watanipigia simu kwamba leo tunakuja kuwawekea hayo mawe.
Asante. Kwa majina naitwa Angelina Bauleni, ni mthamini wa mkoa wa Mbeya. Kuelekea maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na Ofisi ya Kamishna wa Ardhi Msaidizi mkoa wa Mbeya imeandaa kliniki ya ardhi inayojulikana kama Samia Ardhi Kliniki yenye kauli mbiu ya mwanamke haki yako, miliki ardhi sasa. Tutatoa huduma mbalimbali ikiwemo kutoa elimu kuhusu masuala ya ardhi kwa wanawake wote watakaofika katika viwanja hivi. Pia tutatoa hati miliki za papo kwa papo kwa wale wote ambao watakuwa wamekidhi vigezo vya umilikishaji. Faida za kumiliki ardhi ni kubwa sana. Mojawapo ni kwamba anaweka salama ya miliki yake ya ardhi. Ukimiliki ardhi kisheria, umiliki wako, ardhi yako inakuwa salama, haiwezi kuingiliwa na mtu yoyote, wala hauwezi kupata changamoto yoyote kwenye ardhi yako ukimiliki kisheria. Lakini pili, unaiongezea thamani. Ukimiliki ardhi yako kisheria, ardhi yako inapanda thamani. Ni tofauti kabisa na mtu ambaye anamiliki kiasili bila kuwa na hati miliki.
Kwa majina anaitwa Beatrice Simon Makoko, ni afisa ardhi katika jiji letu la Mbeya. Tupo katika kliniki ya ardhi. Lengo la kliniki yetu ni kutoa elimu na ushauri kuhusu masuala yote yanayohusu ardhi, kutoa elimu kuhusu masuala yote yanayohusu ardhi na pia kutoa hati miliki kwa viwanja vyote vilivyopimwa ndani ya jiji la Mbeya. Hati hizo tunazitoa papo kwa papo. Tunaweza tukajiuliza pengine hati miliki zina faida gani? Hati miliki zina faida nyingi sana. Kwa mfano, tunaanza faida ya kwanza. Kwanza, hati miliki inapandisha thamani ya ardhi. Ukiangalia kwa mfano, mtu ana hati, kiwanja kimepimwa, kinakuwa na thamani kubwa kuliko sehemu ambayo haijapimwa. Faida nyingine, tunapunguza migogoro. Mtu akiwa na hati, maana yake ana uhakika wa eneo lake, mipaka na kadhalika.
Naitwa Joyce Ruzika Muheto, ni afisa ardhi katika ofisi ya Kamishna Msaidizi wa Ardhi mkoa wa Mbeya. Leo ni siku ya kwanza ya maadhimisho haya, lakini mwitikio ni mzuri.
Tumeona watu hapa wakifika mbalimbali, hususan wanawake wakiwa na shauku ya kujua jinsi ya kumiliki ardhi, na sisi tupo tayari kutoa huduma hiyo kwao. Mwaka huu katika maadhimisho haya ya siku ya mwanamke ni mwanamke haki yako, miliki ardhi sasa.